Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa hivyo ni jukumu letu sote tufahamu kwamba hakuna mbadala wa amani katika maendeleo ya mtu mmoja mmoja, jamii au taifa kwa jumla. Ni wajibu wetu sote tuisimamie amani na tufuate misingi ya sheria, kwa sababu matokeo ya uvunjaji wa amani huanza na vitendo vinavyopingana na sheria za nchi. Kwa hivyo natoa wito kwenu ndugu wananchi, kila mmoja wetu azingatie umuhimu wa amani na usalama, kwa ni jambo la msingi na lazima. Ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 tangu ilipoingia madarakani tarehe 3 Novemba mwaka 2010 imepata mafanikio ya kuridhisha. Tunafarijika mafanikio tuliyopata katika utekelezaji wa mipango yetu mikuu, ikiwa mpango wetu wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini Zanzibar MKUZA awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu, ilani ya uchaguzi mkuu wa CCM ya mwaka 2010 na 2015, dira ya maendeleo ya mwaka 2020 pamoja na mipango ya maendeleo ya kimataifa. Mafanikio hayo yanatokana na jitihada mbalimbali za pamoja zinazofanywa na serikali yetu pamoja na taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa zinazotuunga mkono, utendaji mzuri wa viongozi wa ngazi zote, mamlaka mbalimbali, watumishi wa umma pamoja na ushirikiano wa kizalendo kutoka kwenu ndugu wananchi. Na kwenu nyote nasema asanteni sana. Ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 katika kipindi cha miaka 9 imeendelea na juhudi za kutekeleza mipango ya mageuzi ya kiuchumi ili kuhakikisha kwamba uchumi unastawi pamoja na wananchi wa Zanzibar na uchumi nao unaimarika. Juhudi hizo ni pamoja na kuimarisha na kuendeleza hali ya amani na utulivu zilizopelekea kuongezeka kwa pato la taifa kwa mara 1.6 zaidi kutoka thamani ya Tanzania shilingi bilioni 1768 mwaka 2010 hadi kufikia thamani ya Tanzania shilingi bilioni 2874 kwa mwaka 2018. Vile vile kasi ya ukuaji wa uchumi iliongezeka kutoka asilimia 4.3 mwaka 2010 hadi kufikia asilimia 7.1 mwaka 2018. Kadhalika pato la mwananchi nalo limeongezeka kutoka wastani wa shilingi za Kitanzania 942,000 sawa na dola za Kimarekani 675 mwaka 2010 hadi kufikia shilingi za Kitanzania milioni 2,323,000 sawa na dola za Kimarekani 126,000 kwa mwaka 2018. Hilo ni ongezeko la asilimia 147 kwa thamani ya fedha ya Tanzania. Haya ni mafanikio makubwa tuliyopata. Kadhalika, mfumuko wa bei nao kasi yake imepungua kutoka asilimia 14.7 mwaka 2011 hadi kufikia asilimia 3.9 mwaka 2018. Hatua hiyo imewezesha wananchi kupata bidhaa muhimu kwa bei inayoridhisha sana. Vile vile kuimarika kwa uchumi kumepelekea ongezeko la ukusanyaji wa mapato mwaka hadi mwaka. Kwa mwaka wa fedha 2018/19 mapato ya ndani yalifikia Tanzania shillings bilioni 748.9 ikilinganishwa na jumla ya Tanzania shilling bilioni 181.1 zilizokusanywa mwaka 2010-11 2010-2011. Hili ni ongezeko la makusanyo la mara 4.1 zaidi. Utegemezi wa bajeti nao umepungua na kufikia wastani wa asilimia 5.7 kwa mwaka 2018-19 kutoka wastani wa asilimia 30.2 mwaka 2010-11. Natoa pongezi kwa Bodi ya Mapato ya Zanzibar, yani ZRB, pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kutekeleza vizuri majukumu yao kwa kipindi chote hicho cha miaka 9. Hongereni sana. Jitihada za kuendeleza uwekezaji nazo zimefanikiwa Katika kipindi cha miaka 9 iliyopita, ambapo mamlaka ya kukuza uwekezaji hapa Zanzibar ZIPA imeweza kuwavutia wawekezaji katika miradi ya maendeleo ya sekta mbalimbali. Hadi kufikia mwaka 2018 jumla ya miradi ya uwekezaji 304 yenye mtaji wa dola za Kimarekani bilioni 3.74 imetekelezwa. Miradi hiyo imetengeneza ajira zipatazo 16,866. Ndugu wananchi, jitihada kubwa za kuimarisha sekta ya elimu zimefanywa na serikali katika awamu mbalimbali katika kipindi cha miaka 56 iliyopita kwa madhumuni ya kutekeleza malengo ya mapinduzi ya kutoa elimu bure bila malipo na bila ubaguzi kama ilivyotangazwa na hayati Mzee Abeid Amani Karume tarehe 23 Septemba mwaka 1964. Katika kutekeleza uamuzi huu, serikali imeongeza bajeti ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali mara 3.8 kutoka Tanzania shilingi bilioni 47.0393 mwaka 2010-11 hadi kufikia bilioni 178.917 mwaka 2019-2020. Ongezeko la idadi ya skuli nazo, taasisi nyingine za elimu na wanafunzi katika ngazi zote ni miongoni mwa mafanikio yaliyofikiwa katika sekta ya elimu. Hadi kufika mwaka 2019 idadi ya skuli za maandalizi imefikia 382 zenye wanafunzi 85,974 ikilinganishwa na skuli 238 zilizokuwa na jumla ya wanafunzi 29,782,732 katika mwaka 2010. Skuli za msingi nazo zimeongezeka na zimefikia 381 zenye wanafunzi 290,510 mwaka 2019 kutoka skuli 299 zilizokuwa na jumla ya wanafunzi 226,812 mwaka 2010. Hadi kufikia mwishoni mwa mwaka 2019 zipo jumla skuli ya sekondari 284 zenye wanafunzi 130,713 ikilinganishwa na skuli 105 zilizokuwa na wanafunzi 80,008 mwaka 2010. Kadhalika, majengo kadhaa ya ghorofa ya skuli za msingi na sekondari yamejengwa Unguja na Pemba katika kipindi hichi. Hivi sasa tunapoadhimisha miaka 56 mapinduzi, Zanzibar elimu ya juu inatolewa katika vyuo vikuu vitatu: Chuo Kikuu cha Taifa cha Suza, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar University na Chuo Kikuu cha Al-Sumait. Vyuo hivi vyote kwa pamoja vina idadi ya wanafunzi 7,090 wanaosoma katika ngazi ya cheti hadi shahada ya uzamivu ikilinganishwa na wanafunzi 3,572 waliokuwepo mwaka 2010 na 11. Katika kipindi cha miaka 9 cha uongozi wa awamu ya 7, jumla ya wanafunzi 9,648 walihitimu katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kwa kupata vyeti, shahada na stashahada mbalimbali. Ndugu wananchi, wanafunzi wa elimu ya juu masomo yao yanagharamiwa na Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ya Zanzibar na baadhi yao wanalipiwa na Bodi ya Mikopo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bodi ya Mikopo ya Zanzibar ishatumia jumla ya Tanzania shilingi bilioni 60.2 kwa ajili ya kuwadhamini wanafunzi 4145 wa elimu ya juu katika vyuo mbalimbali vya ndani na nje ya nchi. Serikali kadhalika inawalipia gharama zote wanafunzi wanaofaulu daraja la kwanza katika mitihani ya kidato cha sita kutoka wanafunzi 10 mwaka 2016 hadi wanafunzi 60 mwaka 2019. Serikali ya Zanzibar inatekeleza kwa mafanikio makubwa sana sera ya kutoa matibabu bure kama ilivyoendeshwa mara tu baada ya mapinduzi ya tarehe 12 Januari mwaka 64. Kutokana na kuongezeka kwa bajeti ya Wizara ya Afya kwa mara 9.6 kutoka Tanzania shilingi bilioni 10.81 mwaka 2010 2011 Hadi Tanzania shilingi bilioni 104.24 mwaka 2019-20. Huduma za afya zimeimarika sana na zinaendelea kutolewa bure. Ongezeko la fedha za bajeti zimesaidia sana katika kuziimarisha huduma za tiba na kinga katika hospitali zote, vituo vya afya na zahanati kwa Unguja na Pemba. Serikali imeziimarisha huduma za afya katika hospitali ya Mnazi Mmoja hadi kufikia hadhi ya hospitali ya rufaa sasa, ambayo inatambuliwa rasmi kuwa ni hospitali ya kufundishia madaktari miongoni mwa hospitali za jumuiya za nchi za Afrika Mashariki. Jitihada za serikali za kuwasomesha madaktari hapa hapa nchini, wakiwemo madaktari mabingwa, zimewezesha kuongeza idadi ya madaktari na watumishi wengine wa afya. Jitihada hizi zimeimarisha uwiano wa daktari na watu wanaohudumiwa. Hivi sasa daktari mmoja anahudumia watu 6,276 kutoka daktari mmoja alikuwa akihudumia watu 31,838 mwaka 2010. Kwa hivyo, kutokana na kuongezeka idadi ya madaktari na wataalamu wengine mbalimbali wa fani za afya, upatikanaji wa vifaa vya kisasa vya uchunguzi wa maradhi na nyenzo mbalimbali za kufanyia kazi, pamoja na kuimarishwa kwa maeneo ya kufanyia kazi, kumepelekea huduma za tiba na kinga zizidi kuimarika. Jitihada za serikali za kupambana na maradhi ya malaria zinaendelezwa na kasi ya kuenea kwake hapa nchini bado ingali chini ya 1%, sasa iko 0.4%. Ingawa baadhi ya maeneo machache ya mjini yamebainika kuongezeka ugonjwa wa malaria. Juhudi zinaendelezwa za utoaji wa elimu kwa wananchi, ugawaji wa vyandarua vyenye dawa ya muda mrefu na upigaji wa dawa ndani ya majumba na maeneo mengine ya mazuilio ya mbu. Ndugu wananchi, kadhalika maambukizo ya ukimwi yameendelea kushuka na hivi sasa yamefikia kiwango cha 0.4% kutoka 0.6 mwaka 2010. Kuhusu vifo vinavyotokana na uzazi vimepungua, imefikia 155 kwa kila vizazi hai 100,000 ikilinganishwa na vifo 288 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2010. Jitihada za kuelimisha wajawazito wajifungulie hospitali badala ya majumbani zimesaidia sana, ambapo mwaka 2010 wajawazito 51,912 walijifungulia majumbani ikilinganishwa na wajawazito 37,803 kwa mwaka 2019. Pamoja na mafanikio haya niliyoelezea katika hotuba yangu hii kwa kudhibitiwa kwa baadhi ya maradhi, lakini zipo changamoto zilizobainika katika hospitali zetu za Unguja na Pemba ambazo ni kuongezeka kwa maradhi yasiyo kuambukiza kama vile maradhi ya sukari, matatizo mbalimbali ya maradhi ya moyo, maradhi ya figo, saratani ya shingo za kizazi na saratani nyingine. Matarajio yangu ni kwamba wataalamu wa taasisi ya utafiti afya na wengine waliopo katika idara mbalimbali za hospitali zetu na kwa kuendelea kushirikiana na wataalamu wengine wa kimataifa watafanya kazi zao za utafiti kwa bidii ili serikali iweze kuchukua hatua za kukabiliana na maradhi hayo. Ndugu wananchi, serikali imeendelea kuziimarisha huduma za maji safi na salama katika mikoa yote ya Unguja na Pemba. Utekelezaji wa mradi wa maji wa mkoa Mjini Magharibi kwa mkopo wa dola za Kimarekani milioni 21.246 kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika niliyoeleza katika hotuba yangu miaka miwili iliyopita umekamilika sasa na ulizinduliwa tarehe 6 Januari mwaka huu. Mradi huu unatarajiwa kuwanufaisha wananchi wanaoishi katika shehia 11 za Mji Mkongwe na shehia 16 za maeneo mengine kwa kupata kiwango cha maji cha uhakika katika matumizi ya kila siku. Kwa upande wa mkoa wa Kaskazini Unguja, hivi sasa vijiji vya mkoa huo vinaendelea kupata huduma za maji safi na salama tangu mwezi wa Aprili mwaka 2018 ulipokamilika mradi unaotekelezwa na kampuni ya First Highway Engineering wa Jamhuri ya Watu wa China. Kwa upande wa Pemba, huduma za maji safi na salama zinapatikana kwa kiwango kizuri, ingawa bado ziko baadhi ya changamoto katika baadhi ya maeneo ambayo zinaendelea kufanyiwa kazi.
Mradi wa maji wa wilaya Magharibi A na Magharibi B na maeneo mengine kwa mkopo wa benki ya Exim kutoka India wa dola za Kimarekani milioni 92 unatarajiwa kuanza baadaye mwaka huu. Ndugu wananchi, saa zimekuwa nyingi, jua limekuwa kali sana. Nafahamu mtihani unaopata watoto wetu, vijana wetu na watu wengine hapa katika uwanja wa Amani. Ningetamani sana niendelee kuisoma hotuba yangu yote hii, lakini lazima tuwahurumie wale wenzetu ambao jua limewakabili sana. Jua jingi lina dhara sana. Na kwa sababu hotuba yangu imeandikwa na vitabu vimesambazwa kwenye hotuba hii, na naamini ndugu wananchi mtaridhia, nielezee machache mengine yenye mnasaba na sherehe hizi. Yale mengine naamini mtayasoma katika hotuba yangu hiyo. Tutavichapisha vitabu hivi vingi zaidi baadaye, ili kila mmoja wetu apate kuiona hotuba hii, ili tuone mafanikio tuliyofikia. Katika kuimarisha utumishi wa umma na maslahi ya wafanyakazi, serikali imefanya mageuzi makubwa ya utumishi wa umma hapa Zanzibar baada ya kupitishwa kwa sheria ya utumishi wa umma namba 2 ya mwaka 2011 na kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2014. Marekebisho ya maslahi ya wafanyakazi ya mishahara yalifanywa mwaka 2011, 2013, 2015 na 2017 kwa lengo la kuwapa motisha wafanyakazi kwa kuzingatia ukuaji wa mapato yetu. Na matumaini makubwa kwamba kutokana na hali nzuri tunakusanya, basi ndugu wafanyakazi, msishangae na mwaka huu nikikuongezeni chochote vile vile. Kutokana na jitihada hizo za kuimarisha maslahi ya watumishi wa umma, matumizi ya serikali katika ulipaji wa mishahara imeongezeka kutoka bilioni 83.1 mwaka 2010-11 hadi kufikia bilioni 417.9 mwaka 2018-19, sawa na ongezeko la mara 5.1. Hata hivyo, licha ya ongezeko hilo, kasi ya ukuaji wa uchumi wetu imetuwezesha kulipa mishahara kwa wakati kwa kipindi chote hicho. Kwa upande wa utumishi wa umma wastaafu, malipo yao ya pensheni yameongezeka kutoka shilingi za Tanzania 25,000 kwa mwezi kwa mwaka 2017 na kufikia shilingi 90,000 kwa mwezi hivi sasa. Kwa upande wa ajira katika utumishi wa umma, kuanzia mwezi wa Septemba mwaka 2011 hadi mwezi wa Juni 2019, serikali kupitia Tume ya Utumishi Serikalini imetoa fursa za ajira 11,823 katika sekta mbalimbali. Vile vile katika utaratibu wa kuratibu upatikanaji wa ajira za staha ndani na nje ya nchi, serikali imeshirikiana na sekta binafsi na kuwezesha kupatikana fursa za ajira 18,826 kati ya mwaka 2011 2019. Ndugu wananchi, lengo la kupanua demokrasi na kuongeza ushiriki wa wananchi katika mipango na utekelezaji wa shughuli za maendeleo, serikali iliamua kuanzisha mfumo wa ugatuzi wa madaraka kwa wananchi, ambapo utekelezaji ulianza rasmi mwaka 2017 kwa kuanza na sekta ya elimu, sekta ya afya na kilimo. Mafanikio ya kuridhisha yanaendelea kupatikana katika sekta hizo zilizogatuliwa na katika ukusanyaji wa mapato. Kadhalika, natoa shukrani zangu za dhati sana kwa waheshimiwa wajumbe wote wa Baraza la Wawakilishi kwa kazi kubwa mnaoifanya kupitia bajeti ya serikali na kupitisha miswada ya sheria kwa lengo la kuimarisha kusimamia sheria na utawala bora. Jumla ya sheria 92 zilizotungwa ndani ya vipindi hivi viwili vya serikali ya awamu ya saba ni pamoja na sheria ya utumishi, sheria ya utawala wa Baraza la Wawakilishi. Haya ni matunda ya jitihada zenu, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, na kupongezeni kwa dhati sana. Vile vile Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuendeleza na kudumisha muungano wetu, mimi na Dr. John Pombe Joseph Magufuli tutahakikisha kwamba muungano wetu unadumu kwa dhamira ile ile ya waasisi wetu wa muungano, marehemu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume, na viongozi wetu wa awamu zilizotangulia, ili nchi yetu iendelee kupiga hatua kubwa zaidi na ibaki kwa ya amani na utulivu. Tutaendelea kutekeleza wajibu wetu wote wa kikatiba na kisheria katika kulinda amani na utulivu wa maisha ya wananchi pamoja na mali zao. Hatutomchelea kumchukulia hatua mtu yoyote yule atakayejaribu kuhatarisha amani ya nchi yetu. Ndugu wananchi, kabla sijamaliza hotuba yangu, natoa shukrani kwa viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa na sekta binafsi na wageni wetu wengine kwa kuja kuungana nasi katika maadhimisho haya ya miaka 56 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kadhalika niwapongeza makamanda wote na wapiganaji wa vikosi vyetu vya ulinzi na usalama, idara maalum za SMZ, kwa kuzifanikisha sherehe hizi kwa gwaride zuri la ukakamavu lililozipamba sherehe zetu za leo. Vile vile natoa shukrani kwa wasanii waliotuburudisha, vijana wetu wote wa halaiki pamoja na wafanyakazi wa vyombo vya habari kwa kuzitangaza sherehe zetu kwa wananchi ambao kwa sababu mbalimbali hawakuweza kuhudhuria kwenye sherehe hizi katika uwanja huu wa amani. Natoa shukrani zangu za dhati sana kwa viongozi na wafanyakazi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jitihada na uzalendo wao katika kuyatekeleza majukumu ya kuwatumikia wananchi, hatua ambayo imetuwezesha kupata mafanikio makubwa ya kiuchumi na katika huduma za jamii. Ni vyema tuziendeleze jitihada hizo kwa kasi zaidi ili tuzidi kupata mafanikio makubwa zaidi. Shukrani zangu maalum nazitoa kwako Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, kwa kunisaidia na kwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.